Okay. Bila kupoteza muda, naomba sasa twende tukaangalie kuhusiana na teknolojia ya blockchain pamoja na cryptocurrency. Kama nilivyosema awali ni kwamba hivi vitu ni vigeni masikioni mwa watu wengi waliopo hapa, na wachache watakuwa tayari wana taarifa juu ya hivi vitu na maarifa kwa kiasi chake juu ya hivi vitu. Lakini kwa pamoja hapa tutaanza kutazamia kuhusiana na blockchain, kuhusiana na cryptocurrency kuanzia mwanzo kabisa, kuanzia kwenye msingi. Hatuwezi tukaenda moja kwa moja tukaangalia nini maana ya teknolojia ya blockchain, nini maana ya cryptocurrency bila hatujaangalia kuhusiana na teknolojia, kwa sababu blockchain nayo pia ni teknolojia. Kwa kama blockchain ni teknolojia, kabla hatujaenda kuangalia ni teknolojia ya namna gani, ni lazima tuangalie au tukumbushane kidogo hapa kuhusiana na teknolojia. Kitu ambacho unapaswa kukifahamu ni kwamba teknolojia ni matokeo ya ugunduzi, ni matokeo ya uvumbuzi fulani. Kwa maana ya kwamba teknolojia haijileti. Kuna watu ambao wanakuwa wamekaa chini, wamefanya research zao, mwisho wa siku wakaja wakagundua teknolojia husika. Kwa hiyo teknolojia huwa inagunduliwa. Kwa unapoona teknolojia inatumiwa, unatumia fursa mbalimbali ambazo zinawezeshwa na teknolojia fulani, jua husika kuwa teknolojia hiyo kuna watu walikaa chini, kuna watu waliumiza kichwa kwa kufanya research, na mwisho wa siku wakaja wakavumbua teknolojia hiyo. Sasa teknolojia yoyote huwa inapogunduliwa huwa inapokuja inakuwa imebeba maboresho au inakuja kuboresha na kurahisisha mifumo, shughuli na mambo mbalimbali ambayo kabla ya ujio wa teknolojia hiyo au teknolojia husika mambo hayo yalikuwa hayana urahisi au hayana maboresho ambayo kwa kiasi hicho. Kwa hiyo teknolojia yoyote huwa inakuja, inapokuja inakuwa inakuja na maboresho katika mifumo, katika mambo na vitu mbalimbali, vitu tofauti tofauti tofauti. Lakini sambamba na hayo ni kwamba teknolojia sasa kwa kufanya maboresho, kwa kufanya urahisi, inakuja kuleta fursa au inakuwa imebeba fursa mbalimbali kutokana na maboresho, kutokana na urahisi ambao teknolojia husika inakuwa imeleta. Kwa hiyo teknolojia huwa inasimama kama msingi, kama nyenzo ambayo inakuja kuwezesha fursa mbalimbali kufanyika au kuboresha mifumo na mambo mbalimbali kufanyika. Hiyo ni teknolojia. Sasa teknolojia huwa ina sifa kadha wa kadha. Sifa ya kwanza teknolojia nimeshaisema hapa, lakini nitaizungumzia tena ili uweze kunielewa vizuri. Teknolojia lazima iwe innovated, igunduliwe, kwa maana ya kwamba teknolojia huwa haijileti tu yenyewe, hapana. Kuna watu wanakaa chini, wanaumiza kichwa, wanafanya research, mwisho wa siku matokeo ya research zao inapelekea kugundulika au kuibuka kwa teknolojia fulani. Unaona? Lakini pia sifa nyingine na sifa ya pili ya teknolojia huwa ina grow na kudevelop, inakuwa lakini pia inaendelea. Sasa hii ina maana gani? Teknolojia yote inapokuwa imegunduliwa, hapo hapo haimaanishi kwamba watu wataifahamu, watu wataijua, hapana. Inahitaji muda wa kukua, inahitaji muda wa kudevelop, kwa maana ya kwamba watu watahitaji muda wa kuijua teknolojia husika na ni teknolojia ya namna gani. Watahitaji muda wa kupata lazima watu wapate taarifa juu ya uwepo wa teknolojia husika. Kwa hiyo lazima watu waijue, wakishaijua waanze sasa wapate muda wa kuanza kuichunguza kuona je, inawafaa. Kwa hiyo teknolojia yote inapokuwa imegunduliwa haitumiki tu hapo hapo tu dunia nzima watu wanaanza kuitumia, hapana. Huwa inakuwa taratibu taratibu, ina develop, mwisho wa siku sasa inakuwa universal, ambayo hiyo ni sifa ya tatu na ya mwisho ya teknolojia yoyote ile. Kwa hiyo inapokuwa universal sasa, matokeo yake ni nini? Ni kwamba teknolojia yoyote inapokuwa imegunduliwa inahitaji muda wa kugrow na kudevelop. Mwisho wa siku inapo develop, ina maana inaenea ulimwenguni kote, duniani kote. Mimi na wewe tunaanza sasa kuijua na tunaanza pengine kutumia fursa ambazo zinakuwa zinawezeshwa na fursa hiyo au maboresho ambayo yanakuwa yameletwa na fursa, I mean na teknolojia husika. Kwa hiyo teknolojia yote ile inapokuwa inaanza au inapokuwa imegunduliwa huwa inahitaji muda wa kukua. Kwa hiyo na tunasema kwamba teknolojia ni vigumu kukwepeka. Kwa nini? Yawezekana ikawa ni changa tu kulingana na bado inakuwa, lakini mwisho wa siku inapokuwa universal, mpaka inakuwa universal, ina maana tayari haikwepeki tena. Mimi na wewe ni lazima tuitumie. Mfano ni teknolojia ya internet. Internet ambayo mimi na wewe tunaitumia hapa kufundishana. Mimi na wewe tunapigiana simu, tunawasiliana kwa sababu kuna nyenzo ambayo inatuwezesha kuwasiliana. Kuna nyenzo ambayo inaturahisishia sisi mawasiliano ambayo ni mtandao. Mtandao ni teknolojia. Lakini kabla ya mtandao kuwepo, unaweza ukaona tulikuwa tunawasiliana kwa kutumia barua. Tulikuwa tunawasiliana kwa kutumia posta. Kwa hiyo ilikuwa inachukua muda, mawasiliano yalikuwa yanachukua muda kumfikia muhusika kulingana na miundombinu ambayo ilikuwepo kwa kipindi hicho katika sekta nzima ya mawasiliano. Lakini mara baada ya kuja kwa mtandao tunaanza kuona kwanza dunia imekuwa kama kijiji, tunaweza tukawasiliana na mtu wa mbali kwa urahisi. Unaweza kuwasiliana na mtu wa mbali kwa kuweza kwa kupigiana simu, kwa kuchati na mambo mengine kama hayo. Kwa nini? Kwa sababu kuna teknolojia, kwa sababu kuna nyenzo, kwa sababu kuna msingi ambao unatuwezesha au umekuja kuboresha mawasiliano. Kwa zamani tulikuwa tunawasiliana, lakini miundombinu au miundombinu iliyokuwepo ya mawasiliano haikuwa bora kama muundombinu huu wa internet ambayo ni teknolojia. Kwa hiyo unaweza kuja kuona namna gani ambavyo teknolojia inakuja kuboresha mambo. Lakini sambamba na mawasiliano, baada ya kugunduliwa kwa teknolojia ya internet, tunaona kuna fursa nyingi ambazo zimebebwa au zinawezeshwa na uwepo wa nini? Wa mtandao. Kuna watu wanauza biashara, wanafanya biashara online, wanafanya business, wanatangaza biashara zao kupitia mtandao. Kuna watu wanatumia mtandao kama ofisi. Kuna watu wanatumia simu zao kutangaza biashara, kufanyaje mtandaoni na kadhalika. Hiyo yote wanaifanya kwa sababu kuna nyenzo inayowasaidia wao kufanya. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba namna gani ambavyo teknolojia inakuja kuboresha na kurahisisha mambo, lakini katika kuboresha na kurahisisha huko mambo, ina maana kuna fursa ambazo inakuja kuzitoa kwa watumiaji. Unaweza ukaona internet, mtandao imekuja kufanya mapinduzi katika nyanja ya mawasiliano, lakini kwa kuboresha mawasiliano tayari watu wanatumia internet kutengeneza kujitengenezea kipato, kufanya biashara zao, kutangaza biashara zao na mambo mengine mengi ambayo yanafanyika hapo. Kwa hizo zote ni fursa ambazo zimekuja kuwezeshwa na maboresho au na urahisi ambao umeletwa na teknolojia husika. Na maana kama teknolojia husika isingekuwepo, ina maana maboresho hayo au fursa ambazo zimebebwa au zinafanyika kwa kuwezeshwa na teknolojia hiyo au kwa mgongo wa teknolojia hiyo zisingeweza kufanyika. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo mapinduzi au mtandao unakuja kufanya maboresho, unakuja kufanya urahisi wa mambo na matokeo yake unakuja kutoa Fursa mbali, unakuja kutoa fursa kulingana na maboresho na urahisi ambao inakuja kuleta. Zamani tulikuwa tunatumia mishumaa na hizi karabai, lakini watu wakakaa chini wakagundua balbu, tayari tunaanza kuona lakini kuna teknolojia nyingi nyingi sana ambazo zimegunduliwa, zimekuja kufanya maboresho, zimekuja kufanya mapinduzi katika engo tofauti tofauti. Huo tu nimetumia teknolojia ya mtandao, teknolojia ya ugunduzi wa balbu kama tu mfano uwezo kuona namna gani ambavyo teknolojia inafanya maboresho. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kukielewa mpaka sasa hivi ni kwamba teknolojia yoyote huwa ni matokeo ya uvumbuzi. Teknolojia yoyote huwa ina grow na kudevelop, lakini mwisho wa siku inakuwa universe. Zamani wakati M-Pesa zinaingia, tulikuwa tunaona haikuwa ni vigumu kumwambia mtu kwamba nina uwezo wa kutumia pesa wewe ukiwa labda Mtwara, mimi nikiwa Morogoro na ikakufikia. Ni vigumu kwa njia ya mtandao na ikakufikia. Kwa hiyo ilichukua muda watu kuamini, lakini mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye hatumii M-Pesa, hakuna mtu ambaye. Lakini ukija kuangalia M-Pesa ni huduma ambayo inatolewa na nini? Na Vodacom. Lakini Vodacom ni inategemea uwepo wa mtandao kufanya kazi zake na kurahisisha hivyo vitu. Ina maana utakuja hiyo yote ni inakuonyesha namna gani ambavyo teknolojia yoyote inakuwa inatoa urahisi wa vitu, na katika kuboresha na kutoa urahisi huo ni kuna fursa ambazo zinakuwa zinaibuka. Hiyo ilikuwa ni maana nzima ya teknolojia. Kwenye voice hii naomba nishare hapa ili kwenye voice inayokuja twende sasa tukaangalie kitu kingine, ikiwa ni sehemu ya wewe kuelewa kwa urahisi nini maana ya teknolojia ya blockchain mara pindi tutakapofika.